Lakini usipokaa kwenye maombi huwezi kutoka. Tumeelewana vizuri? Ina maana utabaki na mizigo huku ni mlokole wa miaka 100. Unakufa nayo. Umeelewa kweli? Mtu anaweza kuwa kanisani ana mizigo ya uchawi, hajawahi kuacha uchawi. Ni kwa sababu shida ni moja tu, kuja kanisani haikufanyi kuacha uchawi, sawa? Ila kukaa mbele za uso wa Mungu utaacha uchawi. Utaacha tu, atakwambia no, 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 mimi na tunguri hapana. Mimi na moja mbili hapana. Utachujwa tu, utafika mahali useme I surrender, na achia. Kwa sababu ni uwepo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kuwa umezaliwa katika familia ambayo watu wanaishi kwa nguvu za giza. Na ukija kanisani ukakaa kwenye kiti usishiriki kumtafuta Mungu, hubadilishwi. Watasema mnaotaka kuokoka, utanyosha mikono, utarudia sala hiyo hiyo. Kama hutachukua hatua kutoka hapo kwenda kwa Mungu kama wewe. Ndio maana unashangaa makanisa yamejaa watu wanafanya mambo ya ajabu ya kutisha kuliko hata wapagani. Nirudie, unanisikia vizuri? Ukitaka kujua ninachokifanya, fanya microphone testing. Chukua maisha yako uende kwa Mungu, uanze kuomba kwa kina. Utaanza kugundua uchi wako ili ujivae nguo, ujifunike nguo. Utaanza kugundua namna usivyo sahihi. Na utaanza kugundua kumbe bado sijawa, ili uwe sawa na Mungu anavyotaka. Nazungumzia unapoenda kwa Mungu atakufanya kuwa mtakatifu, atakutakasa, atakusafisha uwe kama yeye. Jesus, I love you. I love you. Hallelujah. Hallelujah. Hata tamaa pia lazima Mungu aondoe. Atakuondolea tamaa. Tamaa za uzinzi, tamaa za uasherati, tamaa za macho. Unajua kuna watu wanaweza kuona watu hata pesa ya mtu. Anasema, akaacha mambo yote kwa sababu ya pesa ya mtu. Ameiona tu. Hii inaitwa tamaa ya macho. Kwa hivyo lazima akuchuje. Mtumishi wa Mungu, utakutana na watu wana pesa. Unaweza ukahama njia kwa sababu ya kuangalia pesa ya mtu. Na ukatamani umwambie nikufanye kuwa rais wa kanisa, rais president wa kanisa, wakati hata hakuna president kanisani, kwa sababu unapenda pesa na umeona huyu ni mwenye donge, ni meneja wa benki. Sasa unahamisha imani kwa sababu kuna mtu amekuja na pesa. Yes, money. Mimi nilimwambia mtu Mungu, na hata hivyo wanajua walioko hapa na waliotoka hapo wanaelewa. Huwa simheshimu mtu kwa sababu ya pesa. Amen. Ukileta hiyo nitakwambia ninamheshimu mtu kama anamwabudu Mungu sahihi. Hiyo tutaenda. Lakini kwa sababu ya pesa au mali au chochote nitakwambia no, hauwezi kumtumikia Mungu aliye mtakatifu. Haleluya. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo anasema Mungu ni mtakatifu. Kwa nini? Mnapoenda kwake mkaanza kuomba, Bwana Yesu asifiwe, ataanza kuondoa tamaa. Lust. Hebu niangalie. Bwana Yesu asifiwe. Unajua ninachokisema hiki? Hebu nataka nione kwa ishara ya mkono. Mnaelewa ninachokifundisha? Kwa sababu inawezekana mimi naongea vitu ambavyo hamvijui na mnasema sasa huyu anahubiri kitu gani hiki? Nataka kusema hivi. Ni lazima Mungu aondoe uchafu ili umtumikie. Yeye ni mtakatifu. Hebu niangalieni vijana, msikilize. Siku moja nilienda kuhubiri Dodoma, karibu na chuo kikuu cha Dodoma, UDOM, kanisa moja la EAGT. Nikahubiri ibada nzima, neno la Mungu, ujumbe mwaujua, nikahubiri nikamaliza. Nilipomaliza tulikuwa watu wangapi? Wawili. Nataka nikufundishe kitu ambacho lazima ukiangalie sana. Usije ukajifanya unamjua Mungu sana wakati hamna kitu. Nenda ukae na Mungu muda wa kutosha. Na nielewa kweli?
Kwa wale ambao mnataka kwenda kutumika, hata sio kutumika tu, hata maisha yenu ya ndoa, maisha yenu ya kawaida yanahitaji vitu vingine uvitoe. Unaweza kuwa wakati mwingine wewe una hasira, hata ukiajiriwa kazi utafutwa. Nisikilize. Sawa? Au unaweza kuwa na dharau. Unajua dharau inaweza kufanya bosi hakufuta. Sasa huyu mtu, yaani tumemwajiri hapa alafu anaona kama sisi hakuna kitu. Tutamuonyesha. Unafikiri ni rahisi hiyo? Wanashangaa tu baada ya mwezi wanakuambia mshahara wako huu, barua hii. Nenda. Unadharau watu ambao wamekuajiri. Na unajua huyo mtu anasema anamjua Mungu, ameokoka, ananena kwa lugha. Unanielewa kweli? Ina ishara kwamba kuna vitu hujatengenezwa wewe. Na watu wengi wanapoteza mpaka kazi, maisha, vitu vinaenda kwa sababu hawajatengenezwa kwa Mungu. Sikiliza sasa kilichotokea. Na kufundisha kwa mfano. Amen. Nimefika wakati wa kulisha chakula. Si unajua ukimaliza kuhubiri watumishi wa Mungu, mnaletewa nini? Naletewa chakula. Tulikuwa na watu wawili. Sitaki nimtaje kwa jina. Mwana anaweza kusema kwenye mtandao siku moja akasema, ulinisema. Tumekaa wakaja wadada. Unajua wadada wanajipanga, wamevaa vizuri, wamenyoka, wako vizuri. Wakaja kutuhudumia kama kawaida. Mkienda kutumika watumishi hawaleti wabibi kuwatumikia, sawa? Wanaleta wadada wazuri wazuri, ndio wanajua kuhudumu spidi. Bibi hawezi kushikilia chupa ya chai, kwa hivyo wanaleta watu wenye nguvu. Sasa walipokuja, the child is out. Walipokuja wale wadada wakaanza kutunawisha. Sasa tuliyekuwa tumekaa naye alikuwa ni kijana wa kiume. Na wafundisheni haya mambo ili mjue ni lazima Mungu akutengeneze, maana ni mtakatifu, na nje ya maombi huwezi kutengenezwa. Umenielewa? Lazima, sio sijasema kuombewa, uende ukae na Mungu mwenyewe, uanze kumwambia Baba, kwa jina la Yesu nimekuja, nitengeneze, nitakase, nioshe, nifanye kuwa chombo bora. Sisemi maombi ya kuombewa, la hasha. Kuna vitu siwezi kuvitoa maishani mwako hata kama ningekuombea kwa kupiga na mateke, siwezi kuvitoa. Ni wewe unakwenda kwa Mungu vikabidhi. Eti mtumishi wa Mungu, tumeelewana? Kuna vitu siwezi kuombea vitoke. Natoaje? Vingine ni wewe unaenda kwa sababu sina uwezo, mimi ni mtu, wewe ni mtu. Sasa watu kwa watu, kuna vitu vingine mpaka umface Mungu. Bila Mungu hakuna kitu. Na unamface Mungu unatembea barabarani? La, unamface Mungu kwenye maombi. Baba, nimekuja. Kwenye ukoo wetu kuna 1, 2, 3, 4. Watu wana hasira mno. Na mimi mwenyewe hapa. Acha. Alafu Mungu anaanza kukuangalia kwa namna hiyo uliyokuja. Ni mtakatifu, huwezi kumtumikia hivyo. Wakaanza kutunawisha. Kaka mmoja ni kaka lakini alikuwa naye. Unajua hata wangemwagia maji kwenye viatu, maana akapoteza ramani. Yuko tu. Yaani ananawisha hata haoni, anaangalia dada anatoka tu kwenye kichwa, anaenda kwenye nywele, kiuno, anashuka. Anauangalia, amepoteza network zote. Emma. Alafu niambie wanataka kwenda kuhubiri mkutano South Africa. Watu wanaoga dawa. Utaweza? Utaenda kabisa kuhubiri watu wana uzuri wao wote. Wewe sasa naenda kuhubiri kwa style hii. Hawa ni Black Beauty tu wanakushangaza. Akapoteza ramani. Unaweza paka nikamshtua. Bwana. Nao wanataka tule. Tunasahau hata kuomba sisi tunataka tule. Wewe unafanya vitu gani hapa? Unajua unafikiri kichekesho, lakini haya mambo ni halisi. Watu wapo wana mizigo ya ajabu. Haya, akaanza kunawa, akaanza kunawa. Wadada wanatoka bado amegeuza macho. Sasa hata hali anaangalia kwanza watoke waende. Anapaka picha ya mwisho akaipiga. Yaani kwa macho yake wakaenda. Nikasema Mungu wangu, siku saa ya kunawa kumaliza wasije. Niliomba ombi. Na nilijibiwa hawakuja. Kwa hiyo tulinawa wenyewe. Mimi kama mnawisha hawezi kuniangalia. Basi akabaki tu ananawa. Sasa ni shida. Sisi mnanielewa kweli? Si ukae kwa Mungu umalizane naye. Macho yafanye nini? Yaflashiwe, eh?
Flash macho, si ndio? Flash akili, flash memory. Toa virus za zinaa. Umejaa. Toa ukungu. Tunaelewana kweli? Usije ukapeleka watu jehanamu badala ya mbinguni. Baadaye nikakaa naye nikamwambia, wewe mtumishi, sasa wewe saa zile tunanawa. Mbona ulikuwa umepoteza ramani yote ile? Ulihama kabisa ukaenda sijui wapi. Sisi tunanawishwa, wewe umehama, haupo hapa. Nini shida? Uende ukakae na Bwana. Sawa? Kaa na Mungu, ache mchezo wewe. La sivyo mimi na wewe kwenye huduma hatuendi. Siwezi kwenda na wewe popote, utanihangaisha. Kwa sababu ukimwachia muda hapo katoweka tu kabaki nao, utasikiza kesi. Sio miezi mitatu unasikia watu wanaanza kuoa. Kwa sababu atatenda dhambi. Na shida ni nini? Ana ile hali, macho bado hayajafanyiwa utakaso. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ni mtakatifu. Sasa mnapoenda kwenye maombi mnataka kupokea mnachokitaka, lakini hamjui. Ukienda kwenye maombi kwa muda mrefu, Mungu wako atakuwa anakutakasa kwanza. Amen. Sasa usishangae kwa nini kuna vitu hujapokea na ulikuwa unaomba kwa bidii. Pastor. Alafu unaanza kuuliza Mungu, sasa mbona hujibu? Hata hivi kuna siku hizi wanasema andaa maombi ya kumuuliza Mungu maswali. Andaa maombi ya kumpana Bwana akuambie kwa nini hajakujibu. Na watu wanapanga maombi kabisa. Leo ni maombi ya kumuuliza Mungu maswali. Mbane Mungu. Pastor anasema hivi, mbane Mungu kwa jina la Yesu akuambie kwa nini hajajibu. Na watu wanaanza kwa jina la Yesu, wewe ni Mungu, unastahili. Wanaanza kumuuliza Mungu maswali, akiwaangalia watu waongo, watu wadanganyifu, wengine wazinifu, wengine wameiba wake za watu, waume za watu, wengine yaani vitu vingi. Sasa inafika tu basi Mungu aanze kusema kwa rehema na neema nitawasaidia, ila mnanishinda. Mnanishinda. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nikaenda mahali. Samahani kwa kutoa mifano kwa sababu nataka nikufundishe. Ukitaka kumtumikia huyu Mungu, ni Mungu mtakatifu. Naomba simu yenye muda. Emma, una simu? Leta niangalie muda. Mpe huyo aliyepo karibu anipe. Nataka kuangalia muda. Wakati napoendelea kumaliza niweze kuangalia muda. Bado bado. Simshangilie Bwana. Bado bado kidogo, bado kidogo. Au niache? Bado bado nimeangalia saa. Bwana Yesu. Haleluya. Nitaka kutoa mfano gani huo? Umeshakimbia huo. Baada ya kuangalia hiyo. Sasa sikiliza. Mungu ukitaka kumtumikia ni mtakatifu. Atakutengeneza mpaka ukae mfumo wa kwake. Na ndio maana watu ambao hutengenezwa kwa muda mrefu, utumishi wao utakuwa kwa muda mrefu pia. Uelewe hivyo. Yaani Mungu anaweza kudili na wewe miaka 40. Nimeona watumishi wa Mungu ambao amevuka 40 ndio anaanza kusikika. Na ukimuuliza alianza lini, akina Adebayo walianza wakiwa na miaka 17. Mungu anamtengeneza tu, anamuandaa tu, anamuandaa tu, anamuandaa tu. Yaani mpaka unafika 40 anasema sasa dunia inakusikiliza kama vile nyumbani kwako. Ni kwa sababu umemaliza matengenezo ya vitu fulani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Utakapoenda kwa Mungu atakutengeneza. Yoshua alifundishwa nini? Utakatifu, holiness. Na nisikilize, Mungu akikufundisha utakatifu, unaishi utakatifu kweli, sio kama mtu. Amen. Nisikilize, anakufundisha akiwa na uwezo huo. Mimi naweza kufundisha, lakini nafundisha kwa kuwa nimepewa neema hiyo, sawa? Lakini yeye ni mwenye uwezo. Kwa hivyo anapokufundisha utakatifu, anafundisha kitu ambacho ni halisi kuliko mwalimu wa darasani. Haleluya. Siku moja nilikuwa ninaomba. Nisikilize. Kwenye Biblia ya Kiingereza, kuna Biblia ya Kiingereza. Ukisoma Wagalatia 5:19, yale matendo ya mwili, matendo ya nini? Ya mwili.
Kuna neno moja limeandikwa lasciviousness. Lasciviousness. Nikasoma dictionary, nikawa sijaelewa maana yake. Nikamwambia Mungu, nataka nijue maana lasciviousness ni nini. Siku hiyo Mungu akanitoa katika ulimwengu wa roho, akanileta mahali, alafu akanipeleka kwenye tukio fulani. Kuna jambo lilifanyika la ajabu sana, alafu akaniambia hilo neno ambalo ulikuwa unaliuliza ndio hili hapa. Ndio nikajua nini maana ya lasciviousness ambayo nilisoma kwenye Biblia, lakini nilikuwa sielewi hata kwenye dictionary. Kwa lugha rahisi ni kwamba unapoenda kwenye maombi kutaka kujua njia za Mungu, utafundishwa utakatifu kwa kiwango ambacho hujawahi kujua. Bwana Yesu. Niangalie. Ndio maana unaweza kwenda kwenye maombi, Mungu akakwambia tu. Unaona kitu kama simu kinatoka kinafanya hivi. Na haongei, unaona tu simu yako inatoka hivi. Alafu inarudishwa. Alafu nauliza Mungu. Na tena unatoka kwenye maombi unaondoka. Ukirudi kwenye maombi tena unaona simu inatoka. Ya kwako. Inarudi inapotea. Sasa kwa nini simu? Maana yake anakuambia sasa utakatifu unaotaka ni kwenye simu yako. Mbona hamjasema amen? Si mnajua simu zina mambo? Kuchat vitu vya ajabu. Niliona kijana mmoja ni mwinjilisti, lakini kwenye simu ameweka pornography ya wanyama. Evangelist, mwinjilisti wa kanisa la Mungu. Ni akaenda nje, Bwana akanisababisha kujitoa akili. Si unajua kujitoa akili? Unaangalia simu ya mtu ameenda nje. Samahani, sisi mnanielewa kweli. Bwana anaweza kukutoa akili. Nikajitoa, nikaiweka pembeni. Nikaingia kwenye simu ya mwinjilisti wa kanisa la Bwana. Nikaanza kuangalia kwenye saved video. Nikakuta video chafu sana. Chafu. Nikairudisha chini. Kwanza nikafumba macho alafu nikarudisha chini. Alafu nikaangalia nikaiweka hadi ilipokuwa. Mungu alinitoa akili. Sasa amerudi kutoka nje, tukakaa naye ile jioni tunamaliza kula. Akawa anaanza kunielezea maisha yake. Akaniambia, mtumishi, kwanza mimi nilishaanguka. Nikamuuliza umeangukaje? Watu wanaanguka barabarani, wanaanguka si wapi? Samahani, mnanisikiliza kweli? Sasa kama wanaanguka, unaweza kujikwaa ukaanguka, ulijikwaa njiani ukaanguka? Akasema hapana, mimi sasa hivi nafanya tu zinaa. Nikamwambia ilianzaje? Akanieleza. Alafu nikamwambia okay sawa, naomba lete simu yako. Akaanza kutetemeka. Akaanza kutetemeka. Nikamwambia usijali, lete simu. Aliponipa nikafungua eneo la saved videos. Nikamwangalia, unaona hii? Wewe hicho unachokiishi ni lazima ukiishi tu, kwa sababu umetunza kumbukumbu za mashetani kwenye simu yako. Na kwa sababu umezitunza, kila wakati unapoangalia pornography au chochote, hata kama ni ya wanyama, kuna spirit inaingia na itakufanya uanze kufanya vitu vya wanyama. Na ndio maana wewe unasema unahubiri, lakini unalala na wanawake tu kila unakoenda. Shida iko kwenye simu. Nikamuuliza, ni kweli hii video ni nini? Nikaanza kufungua video ya kwanza, ya pili, ya tatu. Nikamwambia futa hivi vitu kwenye simu. Alafu uombewe, utakuwa huru. Ilikuwa ni wapi? Ukiwa Chalinze, Dar es Salaam. Kama unaelekea Dar es Salaam, Chalinze. Mnataka hebu niwaambie kitu. Mkitaka mtumikie Mungu na muone raha yake, nenda ukae kwenye uwepo wa Mungu, umwambie nifundishe utakatifu. Hutawahi kushindwa kwenye maisha haya. Nimekwambia siri leo. Nisikilize. Ninyi mnaenda kwa Mungu kuomba vitu, si ndio? Si ndio ilivyo, ni kawaida? Pesa, mali, nini. Ni kweli tunahitaji. Lakini nataka nikufundishe kitu ambacho kitakuondoa kwenye matatizo yaliyo mengi na utaanza kuona milango hujawahi kuiona. Nenda umwambie Mungu, nataka Bwana, nimekuja kwako, nifundishe kuishi utakatifu. Utagundua hata kuongea hujui kuongea. Atakusaidia.
Huyu kijana alisikitisha sana. Nikamwambia pole. Alikuwa analia machozi. Nikamwambia pole sana, lakini utapona. Nikamwombea, nikamwelekeza, nikafuta. Ni mimi nilifuta, nilidelete mwenyewe. Nikasema kwa jina la Yesu delete. Na nikamwambia usiende stationery yoyote au mahali wanaweka kompyuta ukaingiza vitu viko kwenye simu tena. Usiingize. Kwa sababu ndio imefanya una roho ya ngono, kwa sababu kuna vitu unaviangalia na ni spirit, ni roho. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kuwa ni mdanganyifu unapoenda kukaa kwa Mungu sana, mpaka afanye screening atoe udanganyifu, ili utakapoenda kuwahubiri watu wa Mungu usiwaambie vitu ambavyo si sahihi. Wafundishe njia ya Mungu kama inavyotakiwa. Unajua ninachokizungumza mnaweza mkafikiri kwamba haya ni mambo hayafanyiki, lakini Mungu atusaidie sana. Amen. Nikaenda kule Kigoma, sikiliza. Mimi nimetembea nchi nzima, nashukuru Mungu. Nimeenda Kigoma, pale Kigoma mjini. Kasulu, sio Kigoma mjini, Kasulu. Nimekwenda kuhubiri kanisa moja. Ninaendelea kuongea na watumishi wa Mungu. Nikagundua kwamba kuna mchungaji anaishi lakini hawaelewani na mke wake kabisa, hawaelewani kabisa. Nikawa najiuliza kwa nini hawaelewani kiasi hiki? Yaani unajua kuna wakati mwingine kuna maelewano ambayo kutokuelewana wengine mpaka uulize, si ndio? Kwa sababu unajaribu kuuliza kwa nini hawa watu hata tu, yani hata chembe ya kuelewana hakuna. Basi nikawa nimetulia tu na naongea naongea. Ndio nikakaa. I say, nikapewa story, nikaambiwa unajua mtumishi wa Mungu tuna shida sana hapa. Shida ni nini? Unaona huyu mama niambie, alilala na kijana wa kwaya na akapewa mimba. Mama mchungaji. Nikauliza kwani ilikuwaje mpaka huyo kijana alikuwa anaimba kwaya muda mrefu? Na ikawaje? Nilijizuia kulia kwa sababu nilitaka nilie na mimi niwasaidie kulia kwa sababu ni kilio. Fikiria pastor yupo, kijana yupo kanisani, mimba ni ya kijana. Kwaya. Ina maana kijana ni mbuzi aliyekuja kwenye kwaya. Hakukuwa kondoo, alikuwa mbuzi. Yaani hakuwahi kwenda kwa Mungu aokoke. Namba 2, na huyu naye pia ameolewa akiwa na roho ile ile. Haujanielewa? Kuolewa sio shida. Watu walioolewa wengi ndio wanafanya uhuni kuliko ambao hawajaolewa. Na watu waliooa wengi ndio waraibu mabinti wa sekondari. Si kwamba mtu kuoa na amemaliza uzinzi, uongo huo. Elimu ya mashetani hiyo. Ndio wanavuruga dunia kuliko maelezo. Sasa pamoja na kuolewa na amezaa watoto na wewe bado shida ni hii, iko vile vile. Hai. Unajua ilikuwa shida kutengeneza mazingira ya kiroho. Yaani ilichukua muda. Yaani unaongea na watu mpaka unasikia ufunuo umeisha. Maombi unaomba mpaka unasikia yaani kavu. Yaani mpaka nikamwambia endeleeni kuomba sasa hivi. Inabidi uache tu maigizo. Maana huwezi kumaliza hiyo kesi hapo. Na mimba bado ipo. Haijatoka bado. Hawezi kuitoa, ni mtoto atazaliwa ni wa kwaya. Ndio maana mimi wasicheze na zinaa. Nitakufukuza kanisani. Hapo huwezi kukaa. Nitakwambia hey, go. Nenda. Ukishinda kukaa kwa Mungu uondoke. Hapana. Kanisa limefika hapa kiasi hiki kwa nini? Dhambi. Yesu akamwambia huyu Mungu ni mtakatifu. Kama mnataka kumtumikia, acheni haya mambo. Sawa? Nendeni kwake, mtubu, mkae, muombe, msitoke. Unajua kuna watu wanaomba dakika mbili wanasema nimetakaswa. Umetakaswa nini? Kesho narudia. Kaa kwa Mungu, funga, jifungie humu ndani. Watu hawajawahi kukesha kwamba sitoki mpaka unibadilishe. Hakuna watu wanaomba maombi hayo, hawapo. Siku ni sasa tu. Bwana Yesu, asante, nimetakasa kwa damu ya Yesu. Amen. Kesho makosa hayo, kesho makosa hayo, kesho unakusha kanisa limeharibika kwa sababu watu hawataki kukaa kwa Mungu muda wa kutosha. Tunataka mambo yaende speed, eh? Kasi kasi, si ndio? Kila kitu kiende tu haraka haraka.
Tayari nimekuwa mtakatifu, tayari nimekuwa hivi, tayari kila kitu kimeenda. Nataka nikwambie leo, ishini kujua Mungu ni mtakatifu. Mkitaka kumtumikia, mkianza tu kuomba atawashughulikia. Wangapi mnapenda kushughulikiwa na Mungu? Na mnajua maisha bora, afadhali uchelewe vitu vingine, si ndio? Waanze kukusema ulichelewa. Ila siku ukianza kupata watajua vimetoka kwa Mungu. Nikwambie ukweli. Mimi nimeoa nikiwa na miaka 35. Niliokoka nikiwa form 2. Baba aliniambia nioe nikiwa na miaka 21. Nikamwambia umekosea njia wewe. Nataka kumtumikia Mungu kwanza, niandike historia yangu binafsi ya kiroho, alafu nitaoa nikishavuka miaka 30. Akaniangalia, sasa huyu mtu akili zake sasome. Akaniambia hapana, nataka kutengeneza na Mungu wangu nikae naye, kwa sababu vizazi vyenu nimeviona vyote vimefanya nini. Siwezi kuendelea kuishi maisha mlioishi na ninyi. Nitaenda njia ambayo hamkupita. Watu wakaanza kuongea hapa katikati. Nilifika 29, 28, wanaongea tu. Huyu kijana sio imekuwa. Hey, ameharibika. Hey, sawa, sawa. Leo ndio wana comment kwenye Facebook, ubarikiwe mtumishi wa Bwana. Wakisikia injili ubarikiwe. Lakini huwezi kuamini kuna vitu nilikataa jumla muda wowote. Nikasema sitapita njia hii waliopita, kwa sababu nataka nikae na Mungu nione alivyo mzuri. Faida yake nimeiona mpaka leo. Huwezi kujifanya unatoroka utakatifu, unataka baraka za nani? Za Mungu. Mmenielewa? Yaani unatoroka usafi, unataka tu upokee kiatu, gari, kiwanja, si nini, si nataka si green card niende Amerika kidogo, nataka si, unataka vitu vya Mungu na unakataa usafi wake kinyume na utaratibu. Na niwaambie, ole wa kanisa. Kanisa linahubiri vibaya wakati mwingine. Linaambia watu, wewe tu utainuliwa, utabarikiwa, utakuwa na vitu vingi. Lakini hawamwambii mtu kwamba wewe utakaa na Mungu. Natamani uje uambiwe wewe utakaa na nani? Katika vizazi hivi wewe utakaa na Mungu. Mungu ndio mmiliki wa vitu vyote. Kama utakaa naye una kila kitu. Hawajasema amen, wamesema mtumishi umekosea. Narudia. Ukikaa na Mungu una vitu vyote. Sasa kizazi hiki uende kukiambia hivyo, kinajua mambo mengi digital, cha kisasa, kimehama mstari. Kinakwambia no, haya mambo ya usafi wa Mungu hatutaki. Na ndiko uhalisi uliko. Yoshua aliwaambia hamtamtumikia Mungu huyo. Ni mtaka is a holy God. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Huenda unakujisikia, haujawahi kuona watu ambao hata mkiwa mahali anataka aonekane yeye. Na ni mpendwa, inabidi sasa mvumilie tu tabia yake. Yaani anataka tu aonekane yeye ndio yeye. Na mnajaribu kujionyesha na ninyi mnafutwa tu kwenye ramani. Yeye tu anataka aonekane ni mimi hapa. Tena msiongee chochote. Hii inaitwa roho ya kutaka kujionyesha. Sasa kama umekuja kwa Mungu atakuondolea hiyo roho. Amen. Atakufanya ufike mahali uanze kugundua sio wewe peke yako, kuna wengine. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Naenda kumaliza. Huenda kuna watu wamezaliwa katika familia na wanaishi maisha ambayo ni machafu kwa namna yoyote ile. Uongo, udanganyifu, picha chafu hizo, mambo, maneno yasiyoeleweka, masengenyo, fitina, usuda, mambo mengi machafu ya namna hiyo. Watu sio waaminifu, watu sio wa kweli kwenye maisha yao, watu ni wajanja, watu wenye fikra mbaya. Unaweza kuwa pia umeokoka lakini mawazo yako hayako vizuri. Unavyowaza ni kama mauti. Kwa hivyo uende kwa Mungu, unaanza kuomba, atasafisha nini? Ufahamu, upate kuwaza vyema. Nisema mawazo chanya, positive, uwe na mawazo ambayo ni mazuri. Mungu ni mtakatifu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tuna wimbi la watu ambao wanapenda pesa sana, wanapenda mali. Yaani kiwango cha kwamba ukimwambia habari za Mungu anakuona kama umepoteza muda. Mungu ukija kwake kutakaswa. Haleluya. Atakutengeneza kwanza ili akupe pesa ambayo ni kamili.
Na hiyo pesa ukiishika haitakutoa kwa Mungu. Pastor, vijana wa siku hizi akipata 100,000 unamwona hata kwenye ibada, laki tu, 100,000. Watu wana pesa. Lakini yeye akishapata hiyo pesa anaona haji ibada. Eti nini? Eti imeshika pesa. Ukimuuliza pesa ngapi? Mpaka unamhurumia. Lazima Mungu akutengeneze kwanza, vitu vya dunia visikusumbue, ili upate kumtumikia. Kwa hivyo process ambayo Mungu Yoshua anawaambia wana wa Israeli, anawaambia ukweli ni huu, mkitaka kumtumikia atawatakasa kwanza. Namaliza. Wangapi mnapenda Mungu awatakase? Unajua, yawezekana nazungumza vitu ambavyo haviwahusu. Yawezekana unasema mimi nilishakamilika siku nyingi. Mimi hata kwanza haya mambo anayozungumza mtumishi wa Mungu siyahitaji. Tuelewane. Kama huhitaji pole sana, lakini kama unahitaji karibu tuendelee. Haya mambo ndio yanaharibu maisha ya watu wengi. Watu wanapona maisha yanaanza vizuri, yanavurugika kwa sababu tabia. Nisikilize, kama unaandika maliza hiyo. Mungu atashughulika na tabia zako ukikaa kwenye maombi muda mrefu. Atashughulikia tabia zako, tabia yako na maadili, tabia. Unajua tabia? Kitu ambacho unakiishi kama ndio sehemu yako na si sahihi kwa Mungu, ni tabia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nilikutana na mimi natembea mbali, nilikuwa natembea pale Meko Mwanza. Nikakutana na vijana wawili wa kiume. Nilikuwa na kitabu changu kile cha ndoa. Bwana Yesu asifiwe. Kile kitabu ambacho kinaweka kuhusu ndoa. Wakati naonyesha wale vijana, wakaangalia kile kitabu, alafu wakaniambia, mtumishi, subiri kwanza tuongee. Akasema sasa naomba niwasikilize. Wakaniambia hivi, yaani mimi bwana, mimi nina shida sana na mke wangu. Mwambie shida gani? Kwanza akasema hawa viumbe. Sasa anabadilisha akasema hawa viumbe. Akasema mke imekuwa viumbe. Sasa mwisho itakuwa shetani. Akasema yaani hawa viumbe bwana. Yaani hawaeleweki sio nini. Nikajua inaitwa tabia. Akaanza akasema, unajua mimi nimeenda zangu kuona mpira. Samahani kwa kusema haya. Nilipotoka kuona mpira saa 5 nikaja. Alifunga mlango akaniuliza umetoka wapi? Na alifunga mlango mpaka asubuhi nikaenda kulala kwa marafiki zangu, nikarudi asubuhi. Mimi nikaja kumueleza. Kwanza usiku anasema nilimueleza tena kwa sauti nzuri. Nimetoka kuona mpira. Sijatoka kwa watu. Asa hamna, urudi kwa hao uliotoka kwao. Yeye. Na yani hapa kwa akafunga mlango akaenda kulala, akasema hata kila kitu. Kwa hiyo akaenda kalala kwa asubuhi anaanza kumwambia hivi mpaka anataka kulia. Hivi wewe akili zako zinafanya kazi? Si unajua mpira wakati mwingine usiku unachezwa mpaka saa ngapi? Mimi nilienda kuona mpira na ndio ukweli. Mpaka unajua anaongea naye mpaka anaona anataka kulia kijana. Nikamwambia sasa mimi nikamweleza lakini mpaka nimeshindwa na sasa hapa nimefika mwisho wangu. Kitakachofuata achukue nguo zake aende, mimi niishi. Nikamuuliza maamuzi yao ni ya nini? Hii tabia hamna. Maana yake ni nini? Hivi unajua tabia inaweza kuharibu maisha yako? Mwanielewa? Yeye kwenda kuona mpira hajakosea, maana hata hajaokoka. Sawa? Hana shida. Hujamfundisha njia ya Mungu, kwa hivyo hajui chochote. Kwa hivyo hata akiona mpira au chochote sio shida kwake. Sababu hajui hiyo njia. Namba 2. Namba 2 ni hivi. Ile hali ya kuja alafu ukaanza kuongea vile bila kumwambia, kaa chini ulete chakula kwanza, si ndio inaitwa hivyo? Unaleta chakula, anakula, anashiba, tena uone kama tumbo limejaa, amwambie hey, sasa tena kwa upole, sio kwa haraka hivi. Inaitwa tabia. Kwa hivyo unaweza kuwa ni mzuri sana, unaonekana nadhifu kwa macho, lakini tabia zako zikaharibu maisha ya kiroho, zikaharibu huduma yako, zikaharibu ndoa, zikaharibu ujana. Ukienda kazini unafukuzwa. Shida ni nini? Tabia. Kwa hivyo unapokuja tu kwa Mungu, anashughulika na tabia ambazo zitakuharibia maisha yako. Hamjasema amen, maana hamjaelewa.
Nikampoza yule kijana, nikampoza, nikampoza, nikamshusha, nikamshusha. Maisha akapoa, nikamwambia wewe bwana, wewe nenda bwana, si unajua hizo ni tabia za mtu. Kama ni tabia za mtu hazitoki mara moja, nenda taratibu taratibu. Atakuja tu kubadilika kwa sababu huenda anawaza uchafu wakati unawaza mambo mema. Nenda umsaidie tu, kaa naye, atakuja tu kubadilika siku akishakuwa. Maana naamini huyo mwanamke hajakuwa ila ameolewa. Ana sketi na blouse na kila kitu ila akili hazipo. Kwa hivyo kwa sababu hajakuwa, inabidi huyu aende akae naye mpaka akue. Atoke kwenye ubinti awe mtu mzima, alafu aanze kuishi naye. Kwa maana halisi, tabia zisiposhughulikiwa na Mungu huwa zinaharibu huduma. Pastor, watu wengi wameharibikiwa kwa sababu tabia zao ni mbaya. Si kwamba hawana Mungu. Hawajakaa kwa Mungu muda wa kutosha ili tabia zishughulikiwe. Yes, tabia zao ni mbaya. Unaweza kumpa, anaweza kutukana tu na wewe ni pastor. Binti mmoja akaniambia kule chuoni, mimi huwezi kuniongelesha. Mimi kwetu ndio ninaongea, watu wote wananisikiliza. Na mimi nataka nimsaidie kitu ambacho kinamharibu. Mimi huwezi kuniambia. Kwa hivyo unafikiri mtu kama huyo akiolewa anaishi? Na anamwambia mwanaume, na mimi huwezi kuniambia. Mimi naishi kama ninavyoishi. Kwa lugha rahisi, tabia ni mbaya ila uzuri unao na kila kitu unacho. Shida tu ni tabia. Na kwa Mungu, pastor, unaweza kuwa unampenda Mungu, lakini usipoondoa tabia za kufatafata wadada, huduma inaharibika kama huduma ya Samson. Si unajua Samson alipenda wadada, si ndio? Akiona shape number 8 anafuata, akiona shape number 6 anafuata, akiona 11 anafuata. Mwishowe walimnyoa, wakatoa macho, wakamwambia pumbavu wewe. Ni kwa sababu tu alikuwa hajakaa kwa Mungu pamoja na upako mwingi. Upako sio shida. Unaweza kuwa na upako, ila upako ni tofauti na tabia. Samahani, hebu nirudie. Unaweza kuwa na upako mzuri sana kama Samson, ila usipoangalia kwamba nina tatizo na wadada, utaharibu maisha yako na huduma. Mungu ukija kwake ni mzuri, ana screen, sawa? Wewe unakuja unasema mimi nimeshanyoka, ni mtakatifu. Unaweza kuvaa nguo nyeupe kama ya pastor, yaani mimi nishakuwa mtakatifu, naenda. Unafika anafanya chik, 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 ana screen. Unaona? 1, wewe uko hivi. Namba 2 uko hivi. Namba 3 uko hivi. Mpaka unamuuliza Mungu, usiendelee kuandika, tulia kwanza, tulia kwanza, kwanza. Usiandike Mungu. Namba 4 uko hivi, namba 5. Sasa kabla hujaenda kufanya kazi yako, nikutengeneze katika maeneo haya, alafu baadaye nikutume uende. Mbona hamjasema amina? Lakini ulipokuja uliona mimi ni mzuri, namjua Mungu, ni mtakatifu, sina shida. Ukitaka kujua huna shida kuanzia leo, nenda ukae kwenye uwepo wa Mungu muda mrefu. Utajua kama una shida au hauna shida. Na utaanza kujua kuna tabia unazo si salama. Na ataanza kutengeneza, maana yeye ni mtakatifu. Kwa hivyo Yoshua alipokuwa mbele za Mungu, number 1 nimeisema leo, alifundishwa nini? Utakatifu wa Bwana, the holiness of the Lord. Kama unapenda kufundishwa utakatifu wa Bwana, twende mbele za Bwana dakika 5 6, umwambie Bwana, nitakubali na ni tayari kujifunza utakatifu wako. Maana wewe ni nini? Wewe ni nani? Ni mtakatifu.